Kasi Media. Wow.
Hii ni kubwa kuliko. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ameagiza Ofisi ya Hakimiliki Tanzania kukamilisha marekebisho ya sheria ya hakimiliki katika eneo la uharamia pamoja na kanuni kabla ya tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu na kufanya operesheni ya uharamia. Mheshimiwa Mchengerwa ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam katika kikao chake na viongozi wa kampuni ya MultiChoice Tanzania na Azam Media Limited kufuatia malalamiko ya kampuni hizo ya wizi wa maudhui. Namnukuu, suala la uharamia nafahamu kuwa limekithiri. Ofisi ya Hakimiliki, toeni elimu kwa wadau na toeni matamko kukemea uharamia, alisema Mohamed Mchengerwa. Akiendelea kuzungumza katika kikao hicho, waziri huyo alisisitiza kuunda kamati ya uharamia hivi karibuni ambayo itadhibiti uharamia. Naye mwakilishi na msimamizi wa Ofisi ya Hakimiliki Tanzania Bwana Baraka Katemba alifafanua kuwa tayari ofisi hiyo imeshaandaa kanuni hizo ambazo kama ilivyoelekezwa na maboresho ya sheria yanaendelea kufanyiwa kazi, na ameahidi kuwa maelekezo yote yaliyotolewa yatakamilika kwa wakati. Na afisa mtendaji mkuu wa MultiChoice Tanzania alieleza namna kampuni hiyo inapata hasara kutokana na uharamia wa maudhui wanayozalisha kutokana na baadhi ya wadau kurusha maudhui hayo bila kibali chao. Pia alieleza namna serikali inakosa mapato kutokana na baadhi ya wadau kutumia ving'amuzi ambavyo vinaingizwa kimagendo na kuvitumia kurusha matangazo. Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita haitawatupa wakulima wa tumbaku na amewataka waongeze uzalishaji kwani soko la uhakika lipo. Namnukuu, serikali yenu inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan haitawatupa mkono, nami kwa maelekezo yenu ya leo nitamfikishia salamu Mheshimiwa Rais kuwa mmeazimia mtalima zaidi tumbaku, amesema Majaliwa. Ametoa kauli hiyo jana wakati akizungumza na wadau wa zao la tumbaku wilayani Namtumbo kwenye ukumbi wa shule ya sekondari Nansuri wilayani humo. Wadau hao wanajumuisha wakulima, wanunuzi, wenye viwanda, maafisa kilimo, wasambazaji wa mbolea na wenye mabenki. Waziri Mkuu amewapa maagizo viongozi wa mkoa wa wilaya wahakikishe kuwa pembejeo za kilimo zinatolewa na serikali kwa njia ya ruzuku zinawafikia walengwa na hakuna ubadhirifu unaofanywa. Akitoa maelekezo hayo kwa viongozi wa mkoa wa Ruvuma, amewataka washirikiana na Wizara ya Kilimo kusimamia upatikanaji wa huduma za ugani kwa wakati ili wakulima waweze kuzalisha kwa tija. Namnukuu, maafisa kilimo walio chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na wale walio Wizara ya Kilimo waratibiwe na kusimamiwa kwa pamoja ili wafanye kazi ya kuwahudumia wakulima kwa ufanisi. Akitoa maelekezo hayo kwa bodi ya tumbaku, Waziri Mkuu ametaka kuwepo kwa mikakati madhubuti ya kuongeza uzalishaji wa zao hilo ili kufikia malengo yaliyowekwa na kusisitiza kuwa wakulima wa tumbaku waelimishwe kufuatia mbinu bora za kilimo ili waweze kuzalisha kwa tija. Namnukuu, bodi ya tumbaku isimamie upatikanaji wa pembejeo na kuhakikisha zinawafikia wakulima kwa wakati. Kwa kuwa msimu wa uzalishaji wa tumbaku umeanza, pembejeo katika zao hilo ziharakishwe kuwafikia wakulima, amesisitiza Majaliwa. Kuhusu malipo kwa wakulima wa zao hilo, Waziri Mkuu ametaka usimamizi wa malipo wa wakulima uimarishwe ili wakulima waweze kulipwa kwa wakati. Namnukuu, masoko ya uuzaji wa tumbaku yaimarishwe sambamba na kutatua changamoto zilizopo ili wakulima wa tumbaku wapate tija zaidi, mwisho wa kunukuu. Na mkuu wa zamani wa jeshi la ardhini la Uganda Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, leo Oktoba 19 mwaka huu amerejea tena na kauli yake ya kuwahimiza vijana wa Afrika Mashariki kuunga mkono hoja yake ya kutaka nchi za Afrika Mashariki ziungane kuwa taifa moja. Vijana wenzangu wa Afrika, nikiwa kama kiongozi wenu ambaye mmeniteua wenyewe, nawahimiza kuona umuhimu wa kushinikiza kwa haraka muungano wa nchi za Afrika Mashariki. Huu ni mpango wetu mdogo wa kisiasa, mipango mingine nitawapa mwongozo. Itakumbukwa kuwa Oktoba 4 mwaka huu Muhoozi alisema ameongea na baba yake Rais Museveni kuhusu mpango wa kuifanya Afrika Mashariki kuungana, na akasema mipaka iliyopo iliwekwa na wakoloni na hakuna haja ya kuendelea kuiacha, badala yake nchi za Afrika Mashariki zinapaswa kuifuta mipaka hiyo na kutengeneza taifa moja, huku akisema Afrika Mashariki ikiwa taifa moja, anapendekeza baba yake Museveni ndiye awe rais wa muungano huo. Kauli ya Muhoozi inakuja siku mbili tu tangu baba yake Rais Museveni aseme amemzuia mtoto wake kuzungumzia mataifa mengine.
Au kuongelea siasa kupitia akaunti yake ya Twitter, lakini jana Muhoozi alijibu kwamba yeye ni mkubwa, sio mtoto, na hakuna yeyote anayeweza kumpinga kufanya anachokifanya. Na huu ndio mwisho Kubwa Kuliko. Jina langu mimi ni Yusuf Joel. Hii ni Kubwa Kuliko.